Mtazamaji, karibu tena kwenye sehemu yetu ya Swala Nyeti. Leo tukiwa tunajadili magonjwa ya mitindo ya maisha, niko na Daktari Jerry Williams Okello wa hospitali za Medical studioni. Naam, pengine nisome Twitter mbili tatu hapa daktari, kabla kuja kwako. Tumeuliza, je, maazimio yako ya mwaka 2018 ni yapi kuhusiana na afya yako? Mtazamaji, je, maazimio yako ya mwaka 2018 ni yapi kuhusiana na afya yako? Sema nasi kwenye Twitter @KTNnews, @Lofty Matambo, hashtag ni jukwaa la KTN. Tomkin Baraza namuona anasema, mimi mwaka 2018 ni kula vyakula vya kienyeji pekee, kuku na chipsi za mikahawani hazitaniona kamwe. Huyu jamaa, unajua kuweka maazimio daktari ni rahisi, kuyatimiza sasa ndo shida.
Lakini kutimiza ndo shida.
Maslina Pondo anasema leo jukwaa imekwenda international, nasikia daktari anatuangushia mawili matatu kuhusiana na biology. Asante sana Dr. Jerry Okello, amebobea katika hii nyanja. Asante sana, great show. Asante Maslina Pondo. Kuloba Nixon anasema Lofty, haya magonjwa ya lishe yanatokana haswa na vyakula ambavyo huuzwa kwenye vibanda. Mwaka 2018 afya ndo ninazingatia zaidi kabisa. Hashtag jukwaa la KTN. Ni kweli ati ni vyakula vya vibanda peke yake?
Hapana, si vibanda peke yake.
Naam.
Kuna vyakula mingi, hata ukienda kama hapo town utapata kuna zile fast food ziko kwa wingi sana, ziko ni mikahawa mikubwa mikubwa.
Naam. Na ni mikahawa mikubwa mikubwa tu. Naam. Aya, naona mwingine nani hapa ya mwisho Nicholas Nzai anasema kusema kweli Lofty Kenya tunafanya ili watu wajue kwamba nimefanya lakini yakikutokezea ni wewe mwenyewe. Maazimio yangu ya mwaka 2018 ni kula vyakula kienyeji, hiyo tumeiona. Asante sana. Aya. Huwa anasema naomba Mungu anipe uzima ila nitakubaliana sana mpango wa NHIF usaidie watu. Sijui utasaidia vipi katika hii mitindo ya maisha. Huyu Nicholas Nzai ameandika tena. Daktari, kabla ya kurudi katika hii mitindo, kumekuwa na mdahalo mkubwa sana kuhusiana na iwapo kensa ama saratani ni ugonjwa wa mtindo wa maisha.
Ni ukweli katika yale orodha ya zile vitu ambazo zinaweza leta kansa, unapata mtindo wa maisha pia ni iko ndani yake.
Naam.
Kwa mfano, tukiongea juu ya kuvuta sigara, uvutaji wa sigara, na ukivuta kwa wingi inakuletea, inaweza kupredispose, inakuacha wazi kwa kansa.
Naam.
Kansa aina mingi sana. Unaweza kuwa na kansa ya kifua, kansa ya colon, kansa yoyote tu kwa mwili inaweza actually hii inaweza kuwa chanzo cha kansa hii.
Naam.
So tunaambia watu uvutaji wa sigara, hata imeandikwa pale kwa pakiti ya sigara iko harmful to your health.
Naam. Naam. Naam.
So lakini ni mtindo ambao mtu ameiweka na hata anaona hiyo maandishi hapo, lakini bado anaivuta.
Naam.
So hii ni moja wa zile chanzo cha kansa.
Naam.
Yeah.
Aha, alafu vile vile pia mwingine akawa anauliza iwapo ugonjwa wa ukimwi pia ni mmojawapo ugonjwa wa mtindo wa maisha. Maanake kuna wengine labda aliupata kwa kuzaliwa, alizaliwa nao. Mwingine si mtindo wake ulikuwa mbaya, lakini labda ni mpenzi wake. Mwingine alidungwa sindano. Itakuwaje pengine tukisema ni mtindo wa maisha tunaleta unyanyapaa ama stigma kwa wale ambao wako nao, ama bado ni ugonjwa wa mtindo wa maisha?
Well, tukiongea juu ya mtindo wa maisha, hatumaanishi haya magonjwa yanaletwa na huu mtindo peke yake.
Naam.
Haya magonjwa yanaweza letwa na vitu zingine. Kuna wale ambao inakuwa tunasema genetic, inapitia katika familia ile kizazi.
Kizazi, familia.
Unapata kama diabetes, inaweza pitia kwa kizazi. Hata kansa saa zingine unapata ni kizazi. Unapata kuna mtu ambaye baba yake alikuwa na kansa, inafuatilia hivyo, eh? Lakini mtindo wa maisha inakuacha wazi. Inakuacha wazi kwa haya magonjwa.
Kwa hivyo unakuwa kwenye hatari kubwa kuliko ambaye hajafuata ule mtindo.
Unakuwa ndio.
Naam.
Sasa tunaambia watu usijiwache wazi, jaribu kujikinga.
Naam. Kujikinga.
Na ukimwi vile vile venye ambao unasema, ukimwi pia unaweza kuwa umewachwa wazi kwa ukimwi ukikua kwa tuseme maisha yako ni ile maisha ambayo umejiachilia, uko na wapenzi wengi. Kuna wale kama madereva, I'm sorry to say, lakini unapata pia madereva wa matrela, unapata mtu
Madereva wa matrela ya safari za mbali.
anaishi Uganda, lakini ameenda mpaka Tanzania, atapitia Kenya ili aweze kwenda Uganda, na kwa kila Town, ameacha bibi, ameacha mke.
Naam. Mm. Naam. Naam.
Huyu mke utapata venye saa zile hayuko, hata yeye ako na mahitaji, atapata wengine, na utapata kuwa umejiacha wazi kwa kupata huu ugonjwa.
Mm. Anapata wengine. Aha.
Lakini ungekuwa tu mtu ambaye umekaa na bibi yako mmoja, ama labda kama hujaoa umekaa vizuri, umejilinda na unamwamini Mungu, haya magonjwa labda hayangekupata.
Mm. Mm. Labda hangekupata.
Unaelewa? Labda hayangekupata.
Naam.
So hiyo kujiwacha wazi ndio tunasema lifestyle imekuacha wazi kwa haya magonjwa.
Mm. Mm. Aha. Naam, kuna kazi zingine kwa mfano kama matumizi ya tarakilishi kwa muda mrefu, kama mimi kusoma soma hichi kiwambo changu hapa, magonjwa gani ambayo naweza kuyapata, naweza kujikinga vipi?
Magonjwa kama kuna wale ambao wako kwa ofisi, wanakaa kwa ofisi na wanakaa sana.
Mm.
Hiyo kukaa sana bila kutembea tembea, kufanya kitu ama nini, inaweza kukuletea shida ya mgongo.
Mm. Ugonjwa wa mgongo.
Ugonjwa wa mgongo.
Mhm.
Ama vile utapata ni spinal cord itakuwa na shida.
Naam.
Itakuwa imejiform njia nyingine yenye ambayo itaweza kukuletea uchungu, kwa sababu unapata kwa ile spinal cord ndo zile ma nerves zinapita, yeah?
Mm. Mm. Naam.
So ikikaa vibaya itaanza kukuletea uchungu kwa sababu zile uchungu zinapita na kwa zile nerves, yeah?
Mhm.
Pia utapata inaweza kukuletea vitu kama varicose veins.
Mm.
Varicose veins unapata mishipa ya damu zinaanza kuvura, sababu unajua zile damu zinasaidiwa kwa kutembea.
Mm. Aha. Mhm.
Ukitembea inasaidia kusukuma ile damu kwa kurudi back kwa moyo.
Mm.
Unaelewa?
Kwa hivyo ikikaa sana bila kutembeza damu inafura.
Zinaanza kuvura kwa sababu zina slug huko chini.
Aha. Naam.
Sawa, hii inaweza kukupredispose kwa vitu kama varicose vein. Na hizi pia ni ugonjwa, unajua sasa tukisema CVS ni cardiovascular diseases, cardiovascular system.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Unapata sasa haya ni magonjwa ambayo yameclassifyiwa ndani ya cardiovascular diseases.
Aha.
Unaelewa?
Naam.
Hiyo kama hiyo damu kuto kupanda vizuri kwa sababu ya hizo mishipa kuvura.
Kufura. Mhm. Naam.
So pia ukiangalia kuna wale ambao utapata wanakaa kwa kompyuta, wanaiangalia kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Naam.
Kazi yao inawabidi waangalie kompyuta, wapende wakatae.
Waangalie kompyuta, wapende wakatae. Eh.
Unapata hiyo macho, hiyo kompyuta inaweza haribu macho yao.
Mhm.
So tunajaribu waambia waweze kuwa wanaweka ile anti-glare, ile ambayo inaweza kinga zile ile light ya ile screen hiyo light isikuje kwa wingi moja kwa moja kwa macho, Inaweza saidia wasipate hata shida za macho.
Mm. Ile anti-glare screen. Mm. Mm. Isije moja kwa moja kwa macho. Mhm. Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo, kwa mfano pengine mtu anajiuliza anafaa pengine kuangalia kompyuta kwa saa ngapi kwa siku kama hataki kuweka kile kiwambo ama kile kioo cha anti-glare.
Well, hatuwezi ambia mtu saa fulani mpaka fulani, lakini we mwenyewe hata ukijaribu kukaa kwa kompyuta kwa muda mrefu na ile anti-glare haiko, utaona kuwa macho yanaanza kujivuta, unashindwa kuona vizuri na vitu kama hizo.
Eh. Mm. Macho yanavuta vuta. Mm. Mhm.
So tunajaribu kusisitiza kuwa hiyo anti-glare ni muhimu sana kama wewe ni mtu mtumizi wa kompyuta kwa muda mrefu.
Mtumizi wa kompyuta sana. Mhm.
Yeah.
Na huu msimu wa Krismasi huu tumeona watu wengi sana katika mitindo ya mavazi wanataka kung'ara, wajionyeshe kwamba wamependeza. So siku hizi kumetokezea chimbuko la wasichana ambao wanaitwa slay queens, sijui kwa aina gani, wanaweza kuvaa vitu vya ajabu kama viatu vya juu sana, au wanavaa nguo ambazo zinaonyesha labda sehemu kama ya kifua. Ushauri wako pengine, na pengine viatu kama vya juu vinaweza leta magonjwa kama gani kwa mtu ambaye hajui?
Viatu vya juu sana sana, kwanza kabisa inaweza muangusha.
Eh.
Kama hujui kutembelea hizi, kutumia hizi viatu, hiyo unajua ikikuangusha upate fracture, mguu uvunjike na uweze kushindwa kutembea, hiyo tayari ni kama ile lifestyle yako ilikuletea shida.
Kwa hivyo huo pia unaweza kuwa ugonjwa wa lifestyle, kule kumwangusha tayari. Naam. Ili kutatiza.
Kuna mtu alikuwa anasema hata uzee pia saa zingine inaweza fanya mtu akufe mapema.
Naam.
Amegongwa na gari, lakini anaambiwa huyu mtu angelikuwa kijana labda angevuka kwa upesi, eh.
Hangekufa. Naam. Kwa hivyo pia uzee unaweza kutatiza pia.
Sasa uzee inaweza tatiza, lakini uzee si lifestyle, eh.
Naam, naam.
So tunajaribu kuambia hawa watu wa viatu vya juu kuna zile shida kama ya back pain, eh?
Viatu vya juu. Mm. Mhm.
Inaweza leta back pain kwa sababu unapata miguu imetengenezwa ili iweze kustep chini yote.
Mm.
Lakini kama yote, yeah.
Ule wayo mzima ule. Mm.
Lakini sasa unapata ile viatu inainua upande mmoja, na hiyo kiinua upande mmoja wewe mwenyewe unakosa balance, na ukikosa balance kuna shida unaleta kwa Kwa mgongo.
Inainua upande mmoja. Aha. Kwa mgongo.
Na sasa with time utaanza kudevelop, utaanza kupata hizi mashida kama za ugonjwa, hiyo spine yako, spinal cord yako itakuwa imejiform kwa shape ingine.
Mm.
Na hiyo shape ingine vile nilisema awali, iki change shape, utaanza kusikia sasa uchungu wa mgongo kila siku, kwa sababu sasa zile nerves zinapita pale hazipiti kwa njia rahisi.
Mm. Naam. Mm. Oh. Mm. Mhm.
Yeah.
Na ni kiwango gani cha mwili mtu unafaa kukiachilia nje kuhusiana na mavazi, kifua, nini, ni magonjwa gani yanaweza kuletwa na hayo?
Sana sana ina depend na weather.
Naam.
Ina depend na weather kwa sababu kama venye umesema hao maslay queens, usiku inaweza kuwa ni usiku labda wameenda kudundadunda huko nje, wameenda ngoma na vitu kama hizo, alafu unapata wamevaa zile nguo ambazo zime expose na kuna baridi hapa, so ile baridi ikiingia ndani ya mwili vizuri inaweza kukuletea shida kadhaa.
Mm. Naam. Mm. Mhm. Mhm.
Shida ya kupumua. Kuna wale ambao wanaweza kuwa na wamedevelop kitu kama pneumonia.
Mhm.
Kuna ule ambaye alikuwa labda kwa asthmatic, anaweza itrigger hiyo asthma, alafu aanze kukua kwa shida kama hizo.
Mhm.
Unaelewa?
Naam. Tukimalizia tu kabla ya kusoma jumbe mbili tatu, manake naona pia Wakenya wamechangamkia, na iwapo una swali kwa daktari pia unaweza uliza, pengine unataka kujaribu, kuna mtindo fulani unataka kuacha, hujui utaacha vipi, tuma tu ujumbe wako kwenye Twitter @KTNnews, @LoftyMatambo, hashtag jukwaa la KTN, tutakuwa tunasoma na kuweza kuangazia. Mwisho kabisa, pengine mtu anavuta sigara, ni mtindo ambao amekuwa nao, anasema huu mwaka anataka kubadilika, anataka kuacha. Unaweza msaidiaje? Ni mbinu gani ambazo Medigold mnatumia kufanya hawa watu waache kwa utaratibu bila kuathirika?
No, bila kuathirika.
Mm.
Well, inategemea na ile muda na zile sigara ambayo anavuta kwa siku.
Mm-hmm. Naam.
Unapata kuna ule ambaye anavuta sigara hata kama packet mbili, packet mbili moja tunajua ziko na sigara 20.
Naam.
So packet mbili ni kama 40 cigarettes.
Naam.
Anavuta kama 40 cigarettes in a day.
Mm.
Mtu kama huyo tunamwambia anaweza anza kuacha polepole. Na pia kuna zile sigara zenye zimetengenezwa bandia ambayo mtu anaweza anza kutumia, anaona ni kama anatumia sigara, ina confuse mwili, anaona ni kama anatumia sigara kumbe hatumii.
Mm-hmm. Aha. Mm. Mm-hmm.
Hiyo pia tunaweza saidia, tunampatia na akizitumia hivyo anajikuta kuwa ametumia sigara chache kwa siku, kwa sababu unapata labda anaweza jikuta ametumia kama 2 ama 3, then akiendelea kupungua hivyo, then tunamwambia aache.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, kabisa kabisa.
Naam. Kuna hili swala wengi wanafikiria magonjwa ya mitindo ya maisha yako mijini, kule mashambani. Kwa kifupi, ni magonjwa yapi ambayo yanaweza watatiza ambao hawajui, wako kule mashambani wanafikiria sisi tuko sawa, haya magonjwa ni ya towns.
Nimesikia mtu akisema yeye atakula tu kienyeji, lakini unajua ugonjwa wa maisha venye tumesema ni lifestyle.
Naam. Naam.
Lifestyle ni si kukula peke yake.
Naam.
Huko nyumbani mashambani mtu anaweza pata zile machakula za kienyeji venye amesema, na hiyo ni mzuri sana kwa sababu inasaidia na inajenga mwili kwa vizuri kabisa.
Mm. Mm. Naam.
Lakini sasa kuna ile lifestyle zingine zenye tumeongea juu yao kama pombe.
Mm-hmm.
Pombe iko kila mahali.
Mpaka huko mashambani.
Hata huko mashambani kuna ile pombe.
Lakini ni ya kienyeji kule, ina shida pia.
Pombe ni pombe.
Naam.
Pombe ni pombe.
Naam.
Kama inaharibu ini itaharibu, kama zile za chang'aa inaharibu zaidi kwa sababu ile ni concentrated, more concentrated, yeah.
Naam. Hiyo ndo mbaya sasa.
So tunaweza mwambia hii pombe hii bado italeta shida.
Mm.
Tusiangalie tu chakula tukasahau pombe, tukasahau sigara, kwa sababu hii sigara inapatikana mpaka mashambani.
Mm. Mashambani. Naam.
Na pia ugonjwa wa zinaa huko mpaka mashambani.
Mm. Mm. Mwanzo huko ndo labda hakuna mipira ya kujikinga, hakuna uhamasisho.
Hakuna mipira, kuna shida kwa pia hakuna pesa ya kununua hata hizi mipira.
Mm. Naam, naam.
Unapata mtu labda akona msichana wake amekuja kumtembelea, ameingia kwa ile nyumba, unajua pale huwezi ishi na baba yako.
Mm. Na kiko kando kile kijumba.
Nyumba iko kando, unakuja umeleta msichana pale, umemwacha pale ndani, unashindwa atakula nini, atafanya nini, na ameshakuja amekaa pale.
Mm. Naam. Naam.
Na ukipiga hesabu dispensary iko mbali sana, huwezi enda kuchukua ile ya bure.
Mipira. Naam.
Na huko una shilingi 10 tu.
Naam.
Hii shilingi 10 unaona acha ninunue omena, apikiwe kitu at least huyu msichana akule.
Nitengeneze ugali.
Alafu sasa wewe mwenyewe ushajiachilia wazi.
Ushajiachilia. Aha.
So hizi vitu pia ziko huko na zinatusumbua kwa sababu tena ya hiyo kukosa kujua.
Kukosa kujua, kukosa pesa.
Kukosa pesa na vitu kama hizo, yeah.
Naam. Hebu tumalizie na Samuel Orutu hapa, anasema kwangu binafsi maazimio yangu ya mwaka 2018 ni kufanya mazoezi, jambo ambalo hufanya wengi kupata ugonjwa kama wa roho. Alafu Katebes Saddam Kibet anasema tafadhali mwambie daktari agusie red na white meat kidogo. Ashagusia, muda umekwenda kidogo, kwa hivyo hataendeleza zaidi. Na tumalize na hawa wawili tu, labda tamko lako la mwisho daktari tukimaliza.
Naweza ambia watu kuwa lifestyle kama venye ameongea juu ya mazoezi.
Mm.
Mazoezi ni muhimu sana kwa maisha. Kuna wale ambao wanafanya kazi, tunasema kwa kizimombo tunasema too much work without play makes Jack a dull boy, yeah? Inaweza kukuacha wazi kwa magonjwa mengi kama hufanyi mazoezi.
Naam.
Ni muhimu at least kwa wiki, kama wewe ni mtu unaendesha gari, kwa wiki at least mara tatu, mara mbili, mara tatu kwa wiki unaenda jogging ama unatembea.
Tembea.
Sana sana jogging inasaidia kwa sababu ile sweating inasaidia, yeah? Na pia mazoezi inaweka zile mishipa zinakaa strong, mwili yako inakuwa strong, na pia hata appetite ya kukula inakuwa. Kwa hivyo sasa utakula vizuri, lakini unapata kama haufanyi mazoezi, wewe umejiachilia tu, zile cholesterol zina form kwa mwili, zinajaa.
Unakula kidogo ushashiba tayari.
Hata za wengine wanakula sana, lakini sasa unajua inajaza cholesterol kwa mwili, wewe mwenyewe unanenepa.
Aha. Naam.
Sasa unapata hiyo shida yote, kama shida ya moyo inakuja, diabetes inakuja kwa sababu ile kunenepa, na pressure inakuja kwa sababu ile kunenepa na vitu kama hizo.
Naam. Aha.
Then pia kama watu unakunywaga pombe na pia unafanya mazoezi, kuna zile matoxins zinatoka sasa zile unafanya mazoezi. Kwa hivyo naweza washauri, naweza shawishi wakuwa wakifanya exercise.
Kwa hivyo mazoezi ndio jambo muhimu zaidi.
Na mazoezi ni jambo muhimu sana. Ni jambo muhimu sana sana, nasisitiza hiyo. Na wakifanya exercise pia waangalie diet. Diet ni muhimu sana.
Naam.
Kuna wale ambao wakuli mboga. Hizi mboga ziko na vitamins ambazo ni muhimu sana kwa mwili. Kwa hivyo pia wanafaa kutumia kila aina ya chakula. Fruits ni muhimu sana, ukikula fruits, ukikula vegetables, ukikula hizo ma proteins na kila kitu. Kwa hivyo weka balanced diet, itakusaidia kwa maisha yako.
Au sio? Naam, shukran sana. Huyu ni Daktari Jerry Okello, asante sana, wa hospitali za Medigold, akichambua zaidi kuhusiana na mitindo na magonjwa ambayo yanaletwa na mitindo.
Asante sana Lofty.
Nasema asante sana kwa kuwa nami kutoka mida ya thenashara yaelekea saa 1. Si toka tuondoka kufunga jukwaa, lakini mwenzangu Ali Manzu upande wa pili wa studio anajiandaa kuweza kuletea taarifa kuu siku ya leo kwenye KTN Leo. Mimi nimekuwa wako Lofty Matambo na kutakia jioni njema na utazamaji mwema wa vipindi vyetu na habari zetu hapa kwenye KTN News. Asante.